Abatama ngabahe balaziye ukuzenzela imizimu y'umuhira ndabasavye mutenga amagambo. Abana batoyi balinjije mu bulozi n'ababo bana majini aya batumia ndasavye unyere kubuwezo ngomba gutabara iya familia iratesese cyane.
He, nikuondoe tu shaka, maana hivi karibuni nitaenda nyumbani kwa Gido, na nikifika kule nitafanya mabalaa zaidi ya hili.
Hambo nini vita walinjia mu mutego wanje tiyari. Sasa chiko ngomba hatakiwa ndanzi kazi yanje rasimi. Hibamenya bajeho cyane ndinde ngira ngo hibamenya. Hii vita nitaimaliza.
Kaka, nimekuja kwako kaka yangu. Hivi ninavyokuambia, mume wangu ana siku ya tatu sasa amepotea. Toka ende shamba hajarudi. Yaani kapotea mazingira ya kutatanisha.
Wewe unachoniambia unamaanisha au unanitania? Siku hizi zote tatu unakuja kuniambia leo. Unajua wewe ni binadamu, wewe ni amekuwa mnyama.
Kaka, hapo katikati kuna mazingira ya kutatanisha amenitokea. Mpaka nikajikuta niko msituni.
Haina maana kuweza kunijibu. Binti, huu ni mtego. Na kama tungethubutu kuweza kupiga hatua yako moja kuingia katika hili pori, maisha yako yalikuwa hatarini.
Hivyo ndio ilivyokuwa kakaangu.
Aya, nataka nikwambie kitu kimoja. Inabidi haraka sana turudi kwa yule mtaalamu. Unajua mchuzi wa mbwa haunywi ukiwa wa baridi. Kwa tufanye haraka sana. Aliopotea ni binadamu. Yeye atatusaidia kwa kila kitu.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Tufanye haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Ili mento hili taira linajua kunifinya, limenifinya kweli kweli. Kama sio mtoto mwanamke mwenzie huyu, kazi anayo, ameakanyaga. Maana yake unajua ni nini? Ameatimba. Lazima nije kwa kasi nyingine, sio ile ya kibajaji. Hii ni ya TVS. Sasa hapa nipo very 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 good. Impossible. Lazima nikutane na mkuu. Haiwezekani mtoto wa Buza aninyoshe kizibarabara, aninyoshe kisawasawa hata kidogo. Lazima niende kwa mkuu, nikutane naye tena, anipe mauwezo, maujuzi, ili nikimkuta ako kamoja tu kama cha jogoo. Sasa hapa niondoke na staili gani? Kisamaki, niruke kama aviator au imekuja kama Spiderman. Sasa kabla sijaenda, lazima nipige kidogo round about. Mkuu, nakuja huko kama Spiderman.
Gido, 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 ah, Gido, ah, Gido, ah, Gido, ah, Gido, oh, oh, Gido, Gido. Usiku naita jina lake, oh, Gido, Gido. Usiku naita jina lake, oh, Gido, Gido. Kivuli Kuna kurudi nyuma. Gido, Gido, Gido. Kivuli kinatembea, drums zinaita jina, drums zinaita jina, ardhi inatemeka, ardhi inatemeka, moto unazunguka usiku, upepo unalia, jina lake halifutiki, halifichiki tena. Gido, oh, oh, Gido, Gido, Gido.
Mizimu n'abazeka ababyeyi n'abazokuruza. Ndabasabye, ndabasabye, ndabasabye. Ndabasabye, ndabasabye, ndabasabye. Ngo mubuze, ngo mubuze. Ngo ndabona ngo mubuze. Ndabasabye, ndabasabye, ndabasabye. Msaidie, msaidie, msaidie. Ngo mumenye, ngo mumenye, ngo mumenye, ngo mumenye, ndabasabye, ngo mumenye, ndabasabye, ndabasabye, ndabasabye.
Yaani leo ni siku tamu sana kwenye maisha yangu. Maana nimesikia lile nalo jenga lisharudi. Hivyo basi baadaye nikutana nao lazima nilichambe na nitaliambia kila kitu kuhusu lile tumbo tumbo na mwenzake Mento walichonifanyia sijapenda. Walinishona, walinikamia mpaka wakajihisi kama wameimaliza dunia. Sawa, haina shida. Hivi huyu Malikia naye kama hana akili eh? Na kwa nini?
Na kuagiza pita kila sehemu ya wabaya wangu, kisha ukaniletee majibu. Nahitaji nianze misheni yangu rasmi.
Yaani una hivi inawezekanaje? Mbona sijawahi kuona kitu kama hicho kwenye maisha yangu? Lile ni kaburi, jeneza ama ni kitu gani? Eh? Mizimu, nipeni nguvu kama mnavyonijua. Kiambo huaga sipitoki na kitu hapa, lazima nijue kipi kinachoendelea. Yaani nalifata hata kama kikinilamba. Kama hata michezo ya kitoto hapa wamefeli. Yaani wamechina, nalifata huko huko. Hivi inawezekanaje? Yaani ghafla ipotee wakati nilikuwa naisikia kwa karibu na nilikuwa naifuata hivi karibuni. Yaani mtu anaingia kwenye utawala wetu, kwenye himaya yetu bila taarifa, alafu inaleta ukulumbwambwe au ana miguvu ya ajabu? Hapana, haiwezekani. Kwa sababu moja ni nguvu, tutamuini tu. Naitwa Zuchu Zuhura, kiboko ya vigakula na kalisha vikamtula, nafanya kama zinula. Tulia.
Kelele! Nimekuja hapa kwenye kikao au kufanya ujinga?
Sawa mkuu mahali. Samani,
Wewe ndo mwanzilishi wa ujinga kikao hiki. Kila siku wewe tu.
hata kama mtu anaitwa kibamia kwanza nicheke. Wewe kibamia, una kibamia kweli ama la?
Kama wewe unasahau mimi ni nani kwako?
Na unavyosema kibamia kwa masiala unataka kumaanisha nini? Wewe jishikilie. Alafu kumbuka kwamba mimi ndio kiongozi msaidizi. Akitoka mkuu wetu mkuu, nafuata mimi. Kwa jishikilie. Na kingine, punguza shobo. Hizo shobo ndo zimekufanya watu wakukande na watakufinya kisawasawa. Sasa jichanganye, ingia kwa 18 zangu, nitakufinya mara 100 ya walivyokufinya wale.
We koma
Keleleni.
Nyie mnajua kama himaya imevamiwa?
Ndio mkuu. Tunajua na taarifa hizo katupatia Kilambo. Kama unavyojua hapo nyuma tulienda ugaibuni. So taarifa tulikuwa hatuna, ila baada ya kukutana na Kilambo akatupatia taarifa zote.
Sasa basi, nataka iwe mwanzo na mwisho kusikia himaya hii imevamiwa. Kilambo, nataka uende nyumbani kwa Gido.
Sawa Malkia. Na nikifika kule nitampiga mke wake kimoja tu kama cha jogoo. Nafanya kama dozi kutwa mara tatu. Kazi yangu ni kuiweka tu. Kama unavyonijua Mr. Kilambo.
Kelele! Acha ujinga, kafanye kazi niliyokutuma. Sawa? Na nyie nataka himaya hii iwe na ulinzi wa hali ya juu. Nisisikie tena himaya hii imevamiwa. Mnanielewa?
Ndio mkuu, tunakuahidi jambo hili tutalitekeleza kadri ya uwezo wetu.
Ondokeni na kila mtu akafanya majukumu yake.
Sawa mkuu, ndugu ya Sawa Malkia.
Shiva, hivi maamuzi aliyochukua Malkia umekubaliana nayo? Kwa sababu kwa upande wangu sikubaliani nayo na siafiki kabisa. Haiwezekani Kilambo unavyomfahamu kwa akili zake zile mbovu aagizo na Malkia kwenda nyumbani kwa Gido, tena vibaya zaidi aende kwa muonekano wa Gido. Kama tupo tu kwenye kikao aliongea ujinga kama ule. Vipi endapo ataenda nyumbani kwa Gido, si ndo atafanya makubwa zaidi ya yale? Sasa sawa, yule ni ndugu yangu, nilikubali atolewe kafara, lakini kwa hili siwezi nikakubali hata kidogo. Nene nale kibamia natoa haya ndogo ane wize onani huyu Okilambo aje kwa ndogo yane akiza akibadilisha mwonekano wa Gido aze kukaya kwake, natoa kubali, natoa haya uligwa
Kibamia. Umeniita hapa, mimi nikajua unakuja kuniambia neno la maana, lakini kumbe unakuja kuongea upumbavu na utoto kama huu. Sikia nikwambie, yule ni malkia wetu na neno lake ni sheria kwetu. Sawa, wewe ni kiongozi wangu, ila kwa hili siwezi kuungana na wewe, na ukiendelea sitaenda kumwambia malkia.
Ulitia njanja nyande yangu okobona. Yaani unasahau kwamba mimi ndio niliyekupeleka ugaibuni kwenda kukujaza nguvu, lakini leo hii unanijibu shiti. Sasa ndio nimegundua leo kumbe kikulacho kinguoni kwako. Unasahau kwamba mimi mwenyewe ndio nilikupeleka ugaibuni kwenda kuongeza nguvu, lakini leo hii unaungana na Malkia kunipiga mimi. Sasa huyo Malkia mnaojiringia, ipo siku kiti nitakikalia mimi.
Dada, kaza kumaliza ugali wa watu tu pale. Kuzaa uzai. Dada una kizazi nini?
Maana sio bure mtu miaka 3 hata mtoto mmoja hauna, hata wa kusingiziwa. Shepu dadangu unalo, uzuri unao. Kinachokufanya usizae nini? Dada we, pambana, tafuta mtoto, sio mama za ugali wa watu tu.
Nadhani kila kitu tuliongea jana usiku.
Ndio.
Ya, blaza yako kaamua kutusaidia. Kaamua kulibeba tatizo hili kama la kwake. Na jana tulifanikiwa kwenda kwa mtaalamu.
Mume wangu, ulikuwa wapi siku zote hizo? Unajua mangapi nimeyapitia baba? Ndugu zako wamenisema, wamenifedhehesha, wameniambia maneno kibao yani. Hivi unataka kuniua na hii hali niliyokuwa nayo?
Kwa sasa nimechoka sana. Naomba niende nikalale. Tutaongea tu endapo nikiamka.